Hujambo mpenzi, karibu tena kwenye chaneli yangu, na kama mgeni tafadhali naomba usubscribe, na kama usha subscribe asante sana. Leo nimewaletea mapishi rahisi sana ya wali wa kukaanga. Najua mtauliza tena nini? Wali wa kukaanga, ajabu. Unaweza kula hata bila mboga, bila kitoweo, bila stew. Twendeni moja kwa moja hadi jikoni. Utakaanga vitunguu vyako kama unavyoona kwenye video, vitunguu maji, utakatakata vitunguu maji vyako vya kutosha kama unavyoona. Na pia italingana na size ya mchele. Kwa hiyo mimi nipika kikombe kimoja cha mchele. Vitunguu nikeka vitunguu viwili vikubwa kama unavyoona. Kwa hiyo utakaanga vitunguu maji hata kabla viive vizuri ama vibadilike rangi, bora tu vimelainika. Utaweka spices ambayo ni paprika, curry powder, turmeric na beef masala. Utaweka kwa pamoja, utachanganya vizuri na baada hapo utaweka mchele wako kama unavyoona kwenye hiyo video. Haya, utakaanga mchele wako, utahakikisha mchele wako umechanganyikana vizuri na hizo viungo ama spices vizuri kama unavyoona before uongeze maji. Na rule bado ni ile ile. Kikombe cha maji, kikombe kimoja cha mchele, vikombe viwili vya maji kama unavyoona. Hivyo vikombe viwili vya maji nimeviweka kwenye kibakuli. Kwa hiyo utaweka na ufinike kwa takriban dakika 5 hadi 10 hivi, itategemea na moto, size ya moto. Na dakika 5 hadi 10 hivi na wali wako utakuwa tayari, utakuwa umekauka vizuri ya kama unavyoona kwenye hiyo video. Baada ya dakika 10 sikuonyesha vile unatokota, lakini baada ya dakika 5 hadi 10 hivi utakuwa kama hiyo hatua. Vichu ushaanza kukauka, maji yashavutana na uko ready yani. Hakikisha umekauka vizuri. Hakikisha umekauka vizuri na hatimaye wali wetu wa kukaanga uko ready. Utafanya kama hivyo, utachakura chakura, utazima moto wako na uko ready kuandaliwa. Utaandaa wali wako huu kwa stew, nyama choma, kitu chochote kile ambacho utapenda. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, tuonane tena baadaye.